Promover TV, a home of testimonies.
Na kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari gani? Salaam za Promover. Yes, ni kipindi cha salaam za Promover, salaam za mwisho wa mwezi na Promover TV. Ni kipindi ambacho kimekuwepo tangu mwaka uliopita na tumeendelea nacho. Kila mwisho wa mwezi tunakuwa hapa kwa ajili ya kukusalimia na kukujulisha kitu gani ambacho tunaendelea nacho. Tunazungumza mawili matatu kuhusiana na Promover TV na kile ambacho tunaendelea nacho katika kampeni zetu mbalimbali, kama vile kampeni ya kujenga makanisa na kampeni nyingine nyingi ambazo tunakuwa tunaenda nazo, ratiba zetu, vipindi vyetu, huwa tunakutana hapa. Karibu sana. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambayo naamini ukiwa unatazama hapo, kuna wale ambao wanatazama ikiwa ni mwezi Agosti, yani imeshafika mwezi wa 8 tayari mwaka wa 2025. Lakini pia wengine kama unatazama mwisho wa mwezi wa 7 pia ni sawa. Aha, kwa hiyo hizi ni salamu za mwisho wa mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 8 mwaka 2025. Lakini salamu hizi nakuletea mbili kwa wakati mmoja, nikikuletea pia salamu za mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7. Kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kusalimiana katika mwezi huo, mwisho wa mwezi wa 6 kwenda wa 7. Hiyo ni kutokana na mambo ambayo yaliingiliana, tukawa tumeshindwa kukuletea kipindi cha salamu za mwisho wa mwezi. Lakini basi ripoti yake yote utaipata katika siku ya leo, ambapo tunasalimiana katika ripoti hii ama salamu hizi za mwisho wa mwezi wa 7 mwaka 2025, tukiwa tumeingia mwezi mpya, mwezi wa 8. Kwa hiyo karibu na ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, bila shaka natumaini haujambo kabisa kabisa mtazamaji wangu na msikilizaji. Director wangu, yani cameraman nyuma ya kamera hapo ni David Robert, na tunaripoti kutoka huku Misungwi, katika mkoa wa Mwanza nchini Tanzania, ndipo ambapo leo tunakuletea kipindi hiki. Tulifika hapa, nyuma yangu unapoona hapa kuna kanisa ambalo pia lipo katika moja ya kwenye kampeni zetu za kujenga makanisa, tukiwa tunazunguka zunguka maeneo mbalimbali hasa vijijini kama ambavyo huwa tunafanya. Basi tumeweza kufika kwenye hili kanisa ambalo liko nyuma yetu hapa. Utafahamu mengi hapo baadaye, lakini nikueleze tu kwamba tuko hapa kutoka siku ya leo. Kwa hiyo kwa dakika chache sana uniazime muda wako hapa ili tuweze kufahamu kuhusiana na kile ambacho kipo katika salamu hizi za mwisho wa mwezi kutoka Promover TV. Karibu sana. Naam, kwenye kipindi hiki cha salamu za mwisho wa mwezi huwa tunakuletea ripoti ya kampeni zetu, ikiwemo kampeni ya kujenga makanisa na kampeni nyingine pia. Lakini pia kitu gani ambacho tumekifanya na tunategemea kufanya nini, vyote huwa vinafahamika hapa hapa kwenye kipindi hiki. Na kwa kuwa nilikwambia kwamba tutakuwa na salamu za miezi miwili, kwa hiyo nitakuletea pia ripoti ya mwezi uliopita na mwezi huu hapa, kitu gani kilifanyika, mambo gani yaliendelea na kitu gani kitafanyika kwa miezi miwili sasa, mwezi wa 6 kwenda wa 7 na wa 7 kwenda wa 8. Huwa tunaanza pia na subscribers. Tunakushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye channel yetu ya Promover TV online. Tunapatikana YouTube. Kama haujasubscribe na unaona hii video, basi fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao ni wafuatiliaji wa Promover TV kwa karibu. Yaani ukisubscribe inakuwa imekuweka karibu sana na kile ambacho tunakuwa tunakileta kupitia shuhuda, mahubiri na video zetu kwa ujumla. Na mwisho wa mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7, kwa upande wa subscribers tulikuwa nao 190,000. Tulikuwa tumeshaingia tayari kwenye 190,600 walikuwa wameshapatikana hao. Tukitokea ya mwezi ule wa 5 ambao ilikuwa ni 187,000. Kwa hiyo ulivyoingia mwezi wa 6 ilikuwa tumefika tayari 190,000. Aha, kwa hiyo ilikuwa ni ongezeko kubwa tu hapo. Tunashukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe.
Lakini tukizungumzia sasa mwezi huu sasa wa sita kwenda wa saba kwenda wa nane, tayari tumekwisha fika subscribers 193,000 na pointi zake hapo. Kwa hiyo tayari kuna ongezeko kubwa hapo 193,000 ambao tunategemea pia kufikia mwezi, tukimaliza huu mwezi wa nane kwenda wa tisa, tuna hakika pia tutakuwa tumekwisha fika sasa, tunaitafuta ile 200,000 sasa. Subscribers 200,000 tunaamini itafanikiwa katika mwezi wa tisa huu, hautaisha, tutakuwa nadhani tumekwisha pata. Lakini kufikia huko inabidi uwe una share link zetu. Chukua hizi linki unasambaza kwa watu mbalimbali, watumie linki na ueleze kwamba Promover TV ni channel nzuri kabisa kwa ajili ya kukua kiroho na kuna vitu vizuri ambavyo vitakujenga. Kwa hiyo subscribe hapo, ukishare itasaidia sana kuifanya Promover TV kuwafikia watu wengi na familia yetu kuzidi kuongezeka. Hilo ni jambo la kwanza, tukushukuru wewe ambaye umesubscribe. Lakini sasa tuangazie sasa, kama ambavyo nilikwambia tunaangalia miezi miwili. Sasa tuangazie ya mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba, kitu gani ambacho kilifanyika, lakini pia mwezi wa saba kwenda huu mwezi wa nane. Kwa hiyo mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba, yani Juni kwenda Julai, huwa tunaanza na kampeni yetu ya kujenga makanisa. Kampeni ya kujenga makanisa tuliendelea nayo na huwa tunapokea michango mbalimbali. Tunapokea michango mbalimbali kwa ajili ya wewe kutusupport kuweza kufikia kwenye kampeni yetu hii ya kujenga makanisa, kuweza kuwafikia watumishi mbalimbali wa Mungu ambao wana makanisa. Lakini pia wewe ambaye unatamani kusupport kwa ajili ya ujenzi wa makanisa, tunakukaribisha sana. Ni kampeni ya wazi, haina kikomo, haina kiwango. Ukiguswa unatoa pesa yako, inatusaidia kuweza kujenga makanisa. Kwa hiyo kwenye pesa ambayo ilipatikana kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa hiyo mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba, ilikuwa ni pesa isiyopungua 157,600. 157,600 pesa za Kitanzania zilipatikana kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba mwaka 2025 ndio ambayo ilipatikana. Lakini sasa tukizungumzia mwezi huu wa saba kwenda wa nane sasa ambao tunaingia kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa, kwa bahati mbaya sana ni kwamba hatujapata pesa yoyote. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa kwamba kwenye kampeni yetu hatujapokea kabisa pesa. Sijajua shida ni nini, lakini sio taarifa nzuri kabisa kwamba mpaka tunamaliza mwezi wa sita, wa saba kwenda wa nane hakuna mtu yoyote ambaye ametuma pesa kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa makanisa, kitu ambacho hakijakaa vizuri. Kwa hiyo nikukumbushe kampeni inaendelea na tunaomba sana uweze kutoa pesa yako. Nikukumbushe namba ya simu kabla tujaendelea. Pengine wewe unaweza ukasema mbona mimi sijawahi kuona namba ya simu au sijui natuma vipi. Tumia hii namba ya M-Pesa, na ukipitia hii namba itakuwezesha basi kutuma mchango wako. Lakini pia kama una maswali unahitaji kujua jinsi ya kutuma huko mbali na una mitandao mingine ama una njia nyingine, wewe tuwasiliane tu kwenye hii nambari na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Namba yetu ya simu ya M-Pesa ya kujenga makanisa ni 0762 841 734. Ngoja nihitaji nikianza na kile kiunganishi ambacho ni +255, yani kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ndo namba ya M-Pesa ya Tanzania kwa ajili ya kujenga makanisa. Tunayo pia Safaricom na namba nyingine, mitandao mingine ya Tanzania, lakini ukitumia hiyo tutakupatia mwongozo kwa ajili ya kupata kutuma, kupokea pesa yako. Na unaweza ukatuma wakati wowote, kiwango chochote, muda wowote. Hii ni kampeni ambayo inatuwezesha kuwafikia watumishi ambao wana uhitaji wa kujenga makanisa. Na wewe kama una wito wa kujenga makanisa ama unataka kutuma sadaka yako kama mbegu, hebu panda kupitia namba hiyo. Jina ni Jacktan Msafiri, imesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Ukitumia hiyo nambari itatufikia pesa yako na tutaiweka kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa. Kwa hiyo kutoka 157,000 mpaka sifuri kabisa ni kiwango kibovu sana ambacho kimewahi kutokea, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote. Hatuwezi kusema sana nini kimetokea ama changamoto ni nini, lakini tunasema tu haijawahi kutokea, na kwa kuwa imekwisha tokea tunamshukuru Mungu kwa yote, na tunakukumbusha utume sadaka yako ituwezeshe kujenga makanisa. Ni muhimu sana. Tumefikia makanisa mengi sana katika mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7. Kuna makanisa ambayo tuliyafikia, ambayo tulihusika pia kwa ajili ya kuyawezesha kwenye hii kampeni yetu ya kujenga makanisa. Kuna makanisa ambayo yako Tabora. Kama unakumbuka, unafuatilia Promover TV, uliona Tabora kule Nzega kuna mchungaji mmoja wa Church of God anaitwa Mchungaji Paul Musa. Tulimfikia kwenye hii kampeni katika huo huo mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7 tulimfikia. Lakini pia tulimfikia mchungaji mmoja huko Tabora Nzega, ambaye yeye anaabudu kwenye kanisa, ni ofisi za kata. Bila shaka uliona ripoti yake, tulikuletea hapa. Yupo kwenye ofisi za kata anaabudia pale, tukamfikia huko Tabora. Lakini pia kule kule Nzega tulimfikia mchungaji mmoja ambaye yeye ni kipofu, haoni, kule kule Nzega tulimfikia kupitia hii kampeni na tukakueleza kwamba anahitaji msaada na unaweza ukaendelea kumsupport ama kupitia Promover TV ama yeye direct, ikawa jambo jema. Kwa hiyo tulikuletea ripoti zote hizo na ndio hicho ambacho tumekifanya. Tukipata nafasi kama hivi tunazunguka maeneo mbalimbali, tunakuletea ripoti ya makanisa hayo na wamefikia wapi kwenye ujenzi na kiasi ambacho kinakuwa kinapatikana. Kwa hiyo hao ni wachungaji ambao tuliwafikia katika mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7, kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa. Lakini kwa mwezi huu sasa ambao umeisha, mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 8, tumefikia makanisa takriban matatu hivi. Misungwi ambapo ndipo tupo leo tunarekodia, tumeweza kufika. Kuna kanisa ambalo tumelitembelea. Tazama picha zake hapa, na nimekueleza ndio tunafanyia kipindi hiki katika siku ya leo. Hili ni kanisa ambalo linapatikana Misungwi, na Misungwi ni wilaya ambayo inapatikana katika mkoa wa Mwanza. Ni Misungwi ndani ndani kidogo huku. Wenyeji wetu watatueleza panaitwaje. Ukiendelea kufuatilia Promover TV utapata ripoti ya kanisa hili linaitwaje, lakini pia ni wapi hasa. Kwa hiyo Misungwi tumefika kwenye hili kanisa, na kama unavyoona ni kanisa ambalo wapo kwenye hatua ya ujenzi, wanaendelea na ujenzi. Pembeni ni kanisa na pembeni ni nyumba ya mchungaji ambapo mchungaji anakaa hapo. Lakini mpaka kufikia wameweza kufikia ujenzi umefikia hapa, haikuwa kazi nyepesi sana. Haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ngumu mpaka kufikia hapa, na ujenzi bado unaendelea na bado wanahitaji support yako, haikuwa rahisi. Kwa hiyo ndio maana tunakuomba uendelee kutoa mkono wako wa shirika ili kuwawezesha pamoja na kuwawezesha wengine pia. Misungwi hapa hapa pia kuna kanisa lingine ambalo tumeweza kulifikia. Kuna kanisa ambalo tumeweza kulifikia. Angalia picha zake hapa. Taarifa zaidi kuhusu hilo kanisa tutakuletea katika ripoti ya mwisho wa mwezi wa 8. Mwezi huu Agasti mwisho kabisa ndo tutakuletea ripoti kuhusu hili kanisa la Misungwi kama ambavyo unaona picha zake na kwa undani wake na taarifa yake hizo tutakuletea katika mwezi ujao, mwisho wa mwezi huu wa 8, tukiwa tunaelekea mwezi Septemba. Lakini pia mwezi huu ambao tunaumaliza hapa sasa, nikimaanisha ripoti sasa hii ya kujenga makanisa ambapo tumefika mwezi huu wa 7 kwenda huu wa 8, tumefika Sengerema. Tutakuletea pia picha hapa uone. Sengerema inapatikana katika mkoa wa Mwanza. Sengerema ni wilaya ambayo iko Mwanza, lakini pia ni kijijini huku, sio karibu, ni Sengerema huku ndani. Pia ukifuatilia Promover TV tutakuletea taarifa kwa undani zaidi, ujue ni maeneo gani na panaitwaje na ni kanisa gani. Lakini taarifa nzuri kabisa ni kwamba hapa Sengerema tulipofika, tumeweza kufika kwa ajili ya kujenga kanisa ambalo tunalianza kuanzia msingi. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye amejitolea kutoa kiwanja ambacho sasa hapa ndo tunajenga kanisa. Kiwanja kikubwa tu ambacho kwa utukufu wa Mungu tutaanza ujenzi, na tutaendelea kukupatia taarifa kila siku, siku hadi siku, ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea katika hili kanisa la Sengerema ambalo tumeweza kulifikia na ambalo tunaamini tunaenda kulijenga sasa. Huyu mtumishi wa Mungu ametoa sadaka yake, basi na sisi tunashukuru kwa hiyo sadaka, tunaanza sasa ujenzi.
Taarifa zaidi zitakuja kupitia hapa hapa Promover TV. Utaendelea kufahamu kuhusiana na ujenzi wa hilo kanisa, na kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye tunafanya naye huduma, ambaye yeye amesema yuko tayari kuwa mchungaji wa hilo kanisa, na tutakupatia taarifa kuhusu huyo mchungaji ni nani na kanisa litakuwa linapatikana wapi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumeanza ujenzi, tumepewa kiwanja, tunatakiwa tuanze ujenzi. Kwa hiyo kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa, usisahau kuombea kanisa hili la Sengerema ambalo tunaanza ujenzi wake. Tumepewa kiwanja hapa na process za ujenzi zitaanza. Okay. Hiyo ni kuhusu ujenzi wa makanisa. Kwa hiyo Jenga Makanisa tunaendelea nayo, ni kampeni ambayo ni endelevu naendelea. Usiache kuendelea kufuatilia Promover TV ili uzidi kufahamu kuhusu hiyo kampeni na kile ambacho tunaendelea kukifanya siku hadi siku kwenye hiyo kampeni. Kwenye ripoti ama salamu za mwisho wa mwezi pia huwa tunakujulisha kitu gani ambacho tumekipata kupitia Promover Supporters. Promover Supporters ni nini? Ni wale watu ambao wanajitolea kutoa sadaka zao kwa ajili ya kuiwezesha Promover TV. Sio kujenga makanisa, kuiwezesha Promover TV katika utendaji mbalimbali, ziara mbalimbali, na uendeshaji wa ofisi kwa ujumla wake. Kwa hiyo huwa tuna kuomba mchango wako wa pesa ili kutuwezesha kutuma pesa yako ambayo itatuwezesha kuweza kwenda maeneo mbalimbali na kufanya vipindi kwa ubora zaidi. Kwa hiyo mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7 kwenye Promover Supporters tulipata pesa isiyopungua 205,000 ya Kitanzania. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana wale ambao waweza kutuma. Kuna wale ambao wapo kwenye group letu la Promover Supporters na kuna wengine ambao wanatuma tu wakati wowote, wakipata pesa wanatuwezesha. Kwa hiyo tunashukuru sana wewe ambao uliweza kutoa pesa yako kutuwezesha kwenye Promover Supporters. 205,000 za Kitanzania ziliweza kupatikana. Ubarikiwe sana. Lakini kwa mwezi wa 7 kwenda wa 8, ambapo ndio ripoti hii tunaifanya siku ya leo, imepatikana fedha pia kupitia Promover Supporters. Na hii fedha sasa ndio ambayo imetuwezesha mpaka hata kuweza kuzunguka, maana kwenye kampeni yetu ya kujenga makanisa hakuna fedha ambayo tumeingiza. Kwa hiyo kupitia hii fedha ambayo imetumwa kwenye Promover Supporters ndio imetusaidia hata kuzunguka kufika huku Sengerema, Misungwi na maeneo mbalimbali. 336,000 imepatikana kupitia Promover Supporters Julai kwenda Agasti. Ni pesa ambayo ni nzuri, tunashukuru sana, imetuwezesha sana. Tunashukuru sana wewe ambao umetushika mkono katika kutoa fedha hizo, na Mungu akubariki sana sana. Na wewe pia unaweza ukashiriki kwa ajili ya kutushika mkono, kutusapoti Promover TV kwa kutumia namba zifuatazo. Namba za simu ambazo unaweza ukazitumia ni hizi hapa: kujumlisha 255766294335, hiyo ni M-Pesa Tanzania. Kujumlisha 255766294335 pamoja na Airtel Money Tanzania ambayo ni kujumlisha 255784074462, kujumlisha 255784074462. Hiyo ni Airtel Money Tanzania. Lakini pia tunayo Safaricom. Safaricom hii ni namba kutoka Kenya, M-Pesa Safaricom Kenya ambayo ni kujumlisha 254 1138 44735, kujumlisha 25 na kujumlisha 254 1138 44735. Hizo ndo namba za kutuma pesa yako, mchango wako, sadaka yako ama mawasiliano pia kwa ajili ya Promover TV. Una chochote cha kutushirikisha, una wazo, una maoni, mapendekezo, tufanye nini kwa ajili ya kuongeza uchumi wetu, ama unahitaji maswali, maoni, maswala ya ushuhuda, yote kwa ujumla, hizi ndio namba ambazo pia zinatumika kwa mawasiliano. Tutafute, tuwasiliane na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo usisite kutuma sadaka yako. Ukiituma inatusaidia sana katika mambo mengi. Tunalo group letu la WhatsApp ambalo unaweza ukajiunga huko, ambalo huwa tunaweka orodha ya wale ambao wamechangia kila siku. Lakini kwa kila mwezi unaweza ukatuma sadaka yako kila mwezi ama kila siku ama wakati wowote ambapo unapata, inatuwezesha na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo ubarikiwe, ubarikiwe sana wewe ambaye umeweza kutuma sadaka yako. Sawa. Kwenye Promover salamu za mwisho wa mwezi wa Promover TV pia huwa tunaeleza kitu gani ambacho kimefanyika na kile ambacho tunategemea kukifanya, ikiwa katika vipindi pamoja na ratiba ya mikutano na vitu kama hivyo. Tulikuwa na vipindi vya shuhuda vimefanyika vingi tu katika mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7. Bila shaka umeviona kupitia Promover TV. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia na vingine vinakuja. Lakini pia tulikuwa na ziara ya kule Malawi. Ilikuwa ni mwezi wa 5 kwenda mwezi wa 6, lakini baada ya mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7 pale kulikuwa na ziara ya Tabora, kulikuwa na ziara ya kwenda Dodoma, na kote huko tumefika kwa ajili ya kutafuta shuhuda pamoja na kampeni zetu za kujenga makanisa. Lakini kwa mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 7, yani mwezi wa 7 I mean, mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 8, ambao ndio ripoti hii tunaitoa sasa ya Juni kwenda Julai. Ambapo tuna Julai kwenda Agasti, yani mwisho wa mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 8, kile ambacho tulikifanya kwenye mizunguko yetu, ziara ambazo tulizifanya ni pamoja na ziara ya Burundi, ambapo mpaka sasa hivi ambapo tunazungumza kuna timu yetu ya Promover TV wako Burundi, wanaendelea na kongamano la Injili, mkutano wa Injili na kongamano ambalo linafanyika pale kanisa la Areshe. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Omari ama Shehe Omari Mnyeshani, anaendelea na huduma pale, na timu yetu ya Promover TV iko pale na tunaendelea kurusha kile ambacho kinafanyika kutokea kule Burundi. Kwa hiyo endelea kufuatilia Promover TV, utafahamu mengi zaidi. Lakini pia kile ambacho tunategemea kukifanya sasa ama kwenye ziara ambayo tutazifanya, ukiachilia mbali mwezi uliopita pamoja na mwezi huu, ni pamoja na Sengerema. Kama ambavyo nimekujuza, tutakuwa na ziara nyingi za kwenda Sengerema kwa sababu ya tunavyoanza ujenzi wa hilo kanisa. Kwa hiyo tutakuwa na safari nyingi tu hapo kwenda huko Sengerema. Lakini kati ya maeneo ambayo tutaenda katika mwezi huu wa 8 sasa ambao tumekwisha uanza ni pamoja na mkutano wa Injili ambao utafanyika kule Kahama. Kahama kuna mkutano wa Injili ambao tutaufanya kule, tutakujulisha, endelea kufuatilia Promover TV. Lakini pia Masumbwe kule kwa mchungaji Amiel Katekela kutakuwa na mkutano wa Injili ambao tutaufanya. Endelea kufuatilia Promover TV, utapata tarehe na mahali. Lakini pia Dar es Salaam kule Pugu kutakuwa na mkutano wa Injili ambao pia utafanyika mwezi huu huu wa 8 ambao tumeuanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitafanyika. Lakini pia bila kusahau kutakuwa na ziara ya kwenda Kenya, Nairobi Kenya, hivi karibuni sana. Mwezi huu wa 8 unapoanza tunaenda kule Nairobi Kenya. Na huko tunaenda kwa ajili ya, tulikujuza kwamba kwa neema ya Mungu tumepata ofisi kule Kenya. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu ambaye tunashirikiana naye ambaye ameweza kutusaidia kupata nafasi kule kanisani kwake, tukapata ofisi yetu pale. Na ofisi ile inalipiwa kila mwezi, kuna malipo ambayo yanafanyika kwa ajili ya kulipia, lakini pia mahitaji ni mengi sana, masuala ya vitendea kazi, vifaa, kuna vitu vingi vinahitajika. Kwa hiyo tunafika kule Kenya kwa ajili ya kuweza kufika kwenye ile ofisi na tutakueleza kitu gani kitafanyika huko, lakini kikubwa ni shuhuda. Wale ambao wako na shuhuda, wale ambao wako na wito, wanatamani kueleza kuhusu wito wao, wamepataje wito, na masuala ya Injili kwa ujumla, mikutano, semina, makongamano, tunawakaribisha pale Nairobi, Kenya. Tutakuwa hapo Githurai 45. Yes, Githurai 45, Githurai 45 ndio ambapo tutakuwa pale, ofisi zetu ziko pale. Kwa hiyo tutakuwa na ziara hiyo pale Nairobi, Kenya, na tutakuletea kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Nairobi, Kenya, Dar es Salaam, Kahama pamoja na Masumbwe, kote huko tutakuletea taarifa kwenye mwezi huu wa 8 ambao tunauanza. Kikubwa, endelea kukaa karibu na Promover TV sana tu, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo utakuja kuyafahamu. Mbali na hapo, pia vipindi vipya vinakuja, ushuhuda ndio usiseme, shuhuda ni nyingi sana, lakini pia vipindi vingine vipya vinakuja vya maombi, vipindi vya mijadala vitakuja kupitia hapa hapa Promover TV. Endelea kufuatilia tu na Mungu akubariki sana. Nikukumbushe tu namba zetu za simu. Endelea kutumia namba zetu za simu kwa ajili ya kuwasiliana na sisi. Kama unahitaji kusapoti kampeni ya kujenga makanisa, ama unahitaji kuisapoti Promover TV kwa ujumla wake, na ama una chochote kile ambacho ungependa tushirikiane, una ushuhuda unataka kutoa ushuhuda wako, ama kuna mtu ana ushuhuda unatamani kutukutanisha naye, usisite kututafuta. Piga simu, tuma ujumbe mfupi. Tusipopokea wewe tuma ujumbe mfupi, tutakujibu. Ama kama simu zinakataa, tuma kwenye WhatsApp. Tumia WhatsApp, inakuwa rahisi sana kutokana na mizunguko mingi, wakati mwingine unaweza usitupate network, tuko kijijini sana ama tuko nje ya nchi, inakuwa ni vigumu kutupata, lakini kwa WhatsApp tunapopata internet inakuwa ni rahisi kuwasiliana na wewe. Kwa hiyo usisite kututafuta huko. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kufuatilia salamu za Promover TV katika siku ya leo. Mungu akubariki sana. Kipindi kingine cha salamu za mwisho wa mwezi kutoka Promover TV itakuwa mwisho wa huu mwezi wa 8, ambapo tutakutana tena hapa tukujulishe kitu gani kilifanyika na kitu gani kitafanyika. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na Promover TV kwa sababu mambo mengi mazuri yanafata, yanakuja kupitia hapa hapa. Asante kwa muda wako. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye amekuwa nyuma ya kamera hapo, director wangu kwenye picha pamoja na sauti, kutokea hapa maeneo ya Misungwi nchini Tanzania. Jua ni kali kweli kweli, na director ameniambia nikae juani, sijui ni kwa nini, lakini ni kwa utukufu wa Mungu. Barikiwe sana director, anaitwa David Robert. Mpaka wakati mwingine, leo mimi nasema bye bye.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.